Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka uko fresh kabisa. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambapo unapata update mbalimbali za kimichezo popote pale ulipo. Na kikubwa zaidi katika siku ya leo tunazungumzia siku ya mwananchi, Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, sehemu ambapo mchezo mzuri kabisa. Na hapa nilipo nimesimama kwenye kibango au tunazungumza bao la kutangazia soka, ambapo hapa ni Kidongo Arena, inapatikana jijini Dodoma, na ukiwepo jijini Dodoma basi sehemu pekee ambapo kwenda kutazama mchezo ni Kidongo Arena, na mchezo huu hapa tutautazama na matukio yote ambayo yataendelea, nazungumzia pale jijini Dar es Salaam kuanzia saa 5 asubuhi mpaka mchezo utapokuwa umekamilika. Na hapa nilipo nipo na Musa Mtewele, yeye ni mchambuzi wa michezo. Tutazungumzia katika siku hii hapa ya leo. Je, mchezo huu hapa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs itakuwa vipi? Mambo vipi mzee?
Fresh, mambo vipi?
Fresh kabisa. Labda tuzungumzie kwa moja kwa moja kuanzia siku ya wananchi kwa ujumla, labda ni siku itakuwa ya namna gani, kwa sababu tunaona zimepita nyingi sana, lakini tunaona kama kuna ukimya fulani hivi. Kwanza unafikiri sababu ni nini?
Yawezekana kuna mabadiliko ama mazoea ndio yamepelekea haya yote ambayo tunayaona hivi sasa. Ukiangalia miaka ya nyuma, siku ya wananchi, of course kwa bahati mbaya wao hawajawahi kuwa na siku maalum. Kwa maana hiyo wao wanapanga ratiba kuendana na mwanzoni mwa msimu, kabla ya msimu kuanza, wao wanaandaa siku yao kwa maana ya kufanya utambulisho wa wachezaji wao, benchi la ufundi. Pia inakuwa ni siku ambayo inatumika kufanya vitu vingi kwa ajili ya msimu viwe tuseme viwafikie wadau wao, kwa maana washabiki wa Young Africa. Lakini hivi sasa tumeona kuna utofauti, hatujaona zile media tours, hatujaona ile tunasema ile kwenye digital platforms nyingi, hatujaona mambo mengi wakiyafanya. Sijajua ni kwa nini, lakini hivyo vitu pengine ndio vinavyopelekea mazingira ya utofauti kufanya.
Labda tuzungumze kumkosa Haji Manara Young Africans
Of course nayo iko na impact kwa sababu tunajua ubora wa Haji Manara. Tunajua namna ambavyo yuko vizuri kwenye kuzungumza, namna ambavyo yuko vizuri kwenye ushawishi. Kwa maana moja kati ya influencers wakubwa ambao tuko nao kwenye ardhi ya Tanzania, hatuwezi kuacha kulitaja jina la Haji Manara. Lakini hiyo ni kwa upande wake. Lakini kwa mazingira mengine naona kwamba wao tu mazoea waliamini kwamba jambo ni lao. Haijalishi litaenda vile ambavyo walitamani liwe. Mpaka sasa ninavyoona kuna mazingira ya pungua, tuseme morali haijawa kubwa kama ambavyo tumezoea. Tunachosubiri ni kuona nini ambacho kitafanyika ndani ya kiwanja, kwa sababu kadri muda unavyoenda ndivyo tutaona mwitikio wa wapenzi wa klabu ya Young Africa. Inawezekana pia hata sio mpenzi wa Young Africa, lakini mpenzi wa mpira wa miguu akaingia uwanjani. Kwa hiyo yote hayo tunasubiri baada ya tukio kuanza.
baada ya tukio kuanza, na kama nilivyokuambia hapa ni Kidongo Arena, sehemu ambapo ukipo jijini Dodoma utaenda kutazama mchezo wako vyema kabisa. Michezo yote nazungumzia kimataifa na kimataifa, njoo Kidongo Arena utatazama vyema, na moja ya banda ambalo kwa Dodoma tunaweza kusema ndo banda bora kabisa kuweza kutazama michezo. Ndani kuna vinywaji, lakini mandhari kama unavyoiona iko fresh kabisa. Na turudi moja kwa moja kwenye mchezo. Tukizungumzia sasa, wanaenda kukutana na Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini, na takwimu za Young Africans kwenye michezo yao ya siku ya mwananchi imekuwa sio nzuri sana. Labda unafikiri mchezo utakuwa upo vipi?
Kwanza lazima tutambue aina ya michezo. Kwenye football wanasema kuna mchezo wa ushindani, kuna mchezo wa kirafiki na kuna mchezo wa maonyesho. Kwa siku ya kesho, I mean kwa mchezo wa Young Africa dhidi ya Kaizer Chiefs, huu ni mchezo wa maonyesho kwa upande wa Young Africa, kama ambavyo Kidongo Arena ametuorodheshea hapa kwamba itakuwa ni mechi ya maonyesho.
Na njano yao.
Yes, na rangi imewekwa hapa. Ni mchezo wa maonyesho kwa upande wa Young Africa, lakini kwa upande wa Kaizer Chiefs hautakuwa mchezo wa maonyesho, utakuwa ni mchezo wa kirafiki, kwa sababu Kaizer Chiefs yeye amekuja kama mwalikwa kwenye mchezo wa maonyesho wa timu hii. Sasa hawa wenyewe wataendelea kwenye plan yao ambao wanaitaka kuendana na msimu ujao. Young Africa ni mchezo wa maonyesho, maana yake ni kwamba watataka kuwafanya Watanzania waone ama mashabiki wa Young Africa waone kile ambacho wamekiandaa wachezaji wao wote ambao wamewasajili, wataka waoneshe, kwa maana ndio maana tunasema kwamba ni mchezo wa maonyesho. Lakini kwa Kaizer watatumia kama mchezo wa kirafiki. Then kuna mchezo wa ushindani ambao huu mara nyingi inakuwa kwa mfano ngao ya jamii, mfano mechi za ligi, hizo ni mechi za ushindani.
Labda tuzungumze kesho, kwa mfano Young Africans anafungwa, atakuwa amefungwa Yanga au imefungwa nini?
Of course atakuwa amefungwa Yanga.
Maana umesema wewe utakuwa ni mchezo wa maonyesho.
Yes, ni mchezo wa maonyesho wa klabu ya Young Africa, kwa atakuwa amefungwa Young Africa kwenye mchezo wake wa maonyesho.
Yes.
Na labda tuzungumze labda kesho, kutokana na wewe ulivyosema mchezo wa maonyesho, tunaweza kusema labda kinaweza kuweka kile kikosi cha vijana tu na tusione wale wachezaji ambao wamewasajili au vipi, ili uonekane kweli mchezo wa maonyesho.
Mchezo wa maonyesho maana yake ni nini? Unataka uonyeshe kile ambacho uko nacho. Unataka uonyeshe wachezaji ambao uko nao. Kwa mfano, sitoshangaa kuona kipindi cha kwanza timu imekuja na jezi fulani, kipindi cha pili wakaja wakabadilisha jezi, kwa sababu ni jezi ni mechi ya maonyesho. Unataka uonyeshe kits zako ambazo uko nazo, unataka uonyeshe wachezaji wako ambao uko nao kwa ajili ya msimu unaokaribia kuanza. Kwa hiyo Young Africa wanaweza kaanza na wachezaji tofauti, wanaweza kaanza na wachezaji wapya wote, wanaweza kaanza na wachezaji wa zamani wote, wanaweza kaamua kutumia baadhi ya wachezaji kutoka timu za vijana ambao wanaona kabisa wana qualify kuingia kwenye team senior, kwa maana senior team. Tuliona kwenye mchezo alikuwa ni dhidi ya Nyasa Big Bullets, wachezaji wengi waliocheza walikuwa ni wachezaji vijana. Maana yake ni kwamba kuna wale ambao wanaweza kama wamemimpress mwalimu baada ya kucheza ule mchezo, na mwalimu akaona hawa wana qualify kuingia kwenye kikosi changu, kwenye mifumo yangu, na akapata nafasi ya kucheza mchezo wa kesho. Kwa ni mwalimu ataangalia ni watu gani ambao wana deserve kwenda kwenye huu mchezo, nani acheze na nani asicheze. Lakini kwa asilimia kubwa naamini wengi ambao wanatakiwa kucheza ni wale ambao hatukuwaona. Yawezekana mwalimu akataka kuwatumia pia wale ambao tuliwahi kuwaona, na bahati mbaya ama nzuri kwa wachezaji kwamba wote watakuwa ni wapya. Kwa nini wote ni wapya? Kwa sababu mwalimu pia ni mgeni. Wachezaji wengi wote itakuwa ni mara yake ya kwanza kufanya nao kazi. Kwa hiyo huo ni upya ambao utaleta room mpya kwa kila mmoja, kwa maana mchezaji wa zamani na mchezaji mpya wote watakuwa ni wapya kwa mwalimu.
Kikubwa zaidi wananchi wanasubiria, je, wale wachezaji ambao wameweza kuwasajili wataonekana vipi? Na kikubwa zaidi tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji wengi sana wameweza kuondoka katika klabu ya Young Africans na kuna wengine wameweza kuingia katika kikosi cha Young Africans. Musa yuko upande wake anasema ni mchezo wa maonyesho. Je, utakuwa mchezo wa maonyesho kivipi? Na kikubwa zaidi, kama upo katika jiji la Dodoma, njoo Kidongo Arena hapa, kuna mengi sana ambayo utafurahia, vinywaji utavipata, lakini mandhari iko vizuri kabisa. Na kikubwa zaidi, endelea kuitazama J19 michezo, lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili iwe fresh kabisa. Baba, turudi kwenye mchezo kwa Kaizer Chiefs. Nafikiri wao wanachukuliaje mchezo?
Huu ni mchezo wa kirafiki kwao. Watataka kuonesha kile ambacho wako nacho. Of course, hii ni brand. Kaizer ni brand. Hatotaka kwenda same then aangushe brand yake. Kusafiri miles nyingi unafika then unakuja kucheza tofauti na kile ambacho unatamani ukiweka ni ngumu. Na bahati mbaya pia kwa Young Africa kwenye michezo ya namna hii mara nyingi yeye ndo anakuwa anaadhibiwa, kwa maana anafungwa. Kwa Kaizer ataendeleza kile ambacho anataka kukiweka, kwa sababu nimesema ni mchezo wa kirafiki kwao. Kwa Young Africa ni mchezo wa maonyesho. Kwa huyu mchezo wa kirafiki manake anataka kupima kile ambacho anataka kukitumia kwa ajili ya msimu ujao. Kwa maana kama ni mifumo ataanza kuimplement, ataanza kuitekeleza kwenye mchezo huu, kwa sababu huu utakuwa ni mchezo wao wa kwanza wa kirafiki tangu kuanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, kwa maana ya Kaizer Chiefs kuelekea kwenye PSL, kwa maana Premier League ya South Africa. Kwa naiona kwamba itakuwa ni mechi nzuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana wao watakuwa na full commitment kwa ajili ya mchezo huu, kwa ajili ya kuonesha watu kile ambacho wako nacho. Hicho
Na labda tuambie sasa, kwa Young Africans kama atapoteza mchezo huu hapa, tafsiri yake ni nini? Labda itaongeza pressure kubwa sana au kuna kitu gani ambacho kina manake mchezo kama huu hapa labda tunaweza kusema ndio tafsiri ya kuangalia wanaenda kwenye michezo ya ligi kuu, labda kuna kitu watajifunza.
inaweza ikatoa darasa kwa aina ya upinzani ambao watakutana nao kwa Kaizer Chiefs, lakini bado haiwezi kutupa taswira ya moja kwa moja ya ligi nzima. Kwa sababu gani? Nimeshasema hii ni mechi ya maonyesho, sio mechi ya kirafiki wala sio mechi ya ushindani. Kwa haiwezi kutupa taswira ya moja kwa moja. Ukirejea misimu miwili iliyopita ambayo Young Africa akachukua ubingwa, yote kwenye mchezo wa namna hii walipoteza. Hawakupata matokeo mazuri. Kama hawakupata matokeo mazuri na bado wakachukua ubingwa, bado haitupi taswira ya moja kwa moja kwamba wakipoteza au wakishinda itatupa taswira kwamba wao wanaenda kuchukua ubingwa au hawatachukua ubingwa. Kwa picha ya Young Africa kuchukua ubingwa binafsi nitaanza kuiona kuanzia kwenye ngao ya jamii na michezo mitano au mitatu ya mwanzoni mwa msimu.
Kama kawaida Musa, tupo Kidongo Arena hapa, labda kwa mtu ambaye hajawahi kuingia Kidongo Arena, labda unamwambiaje kuelekea katika michezo ya ligi kuu, hasa mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs?
Kwanza inabidi nicheke kwa sababu anakosa vitu vizuri, hicho ni cha kwanza.
Bahati nzuri ni kwamba game yoyote ambayo inachezwa na inarushwa kwenye runinga, basi sehemu pekee ambayo huwa naangalia, haijalishi ni majira gani, iwe ni asubuhi, iwe ni alfajiri, iwe mchana, iwe jioni au usiku wa manane, bado nitakuja Kidongo Arena kwa sababu wao hawabagui mechi, haijalishi iwe ni mechi gani. Mpaka sasa kuna kombe la dunia la wanawake linaendelea, sio? Hakuna sehemu yoyote ambayo utakuta wanaonesha, lakini Kidongo Arena unakuja unaangalia.
Uhakika
Kwa hiyo inanipa uhalisia ama inanipa ujasiri wa kusema kwamba uhalisia wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya Tanzania, hususan hapa Dodoma ambapo tupo, unapatikana Kidongo Arena.
hapo ni Kidongo Arena, na kikubwa zaidi kwenye Instagram pia unapatikana Kidongo Arena, ukienda kule TikTok ipo, lakini pia Facebook ipo, kokote kule kunapatikana, lakini Instagram pia J19 inapatikana. Ukisubscribe kule fresh kabisa inakuwa vizuri. Taarifa zote za michezo tunazipata kule vizuri kabisa. Kikubwa zaidi kuja Kidongo Arena, lakini pia katika mitandao wanapatikana hivyo vizuri. Lakini kwa kumalizia, utabiri wako ufupi, tusitake maneno mengi. Niambie mchezo huu hapa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, nani anakufa?
Kipindi cha kwanza draw.
Eh?
Kipindi cha kwanza draw.
Draw ya magoli au draw gani?
Draw.
Draw ya bila magoli.
Kipindi cha kwanza ni draw.
Basi fresh. Instagram pia unakupataje?
Napatikana kwa jina la Musa Mtewele au Muone_sports TZ. Ukiandika Musa Mtewele au Muone_sports TZ unanipata.
Madini ya kutosha utayapata huko. Kikubwa zaidi endelea kuitazama. Niite Joseph Mshanga, ukiniita J19 inakuwa vizuri sana. Bonyeza neno subscribe, itafute Kidongo Arena, tuko pamoja.